Naam, assalamu alaikum. Mimi naitwa Shafii Omar Abdallah au almaarufu katika nchi hii ya Tanzania nafahamika kama JK Comedian, lakini ili JK watu wanalifupisha kwa sababu ya jina la aliyekuwa mstaafu, rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na mara nyingi huwa anakutana naye. Wiki mbili zimetoka hapa, nimekutana naye UDSM, na mara nyingi huwa anafurahia sana nikiwa namuigiza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kiukweli katika mbele ya vyombo hivi vilivyopo mbele yangu, zipo sauti ambazo watu wengi wamejaribu kuziigiza. Ukimwambia mtu aigize sauti ya Nyerere ataigiza, ya Mheshimiwa Magufuli ataigiza, lakini hii ya Mheshimiwa Jakaya kidogo baadhi ya watu ambao waigizaji sauti nchini hapa Tanzania inawasumbua, na mpaka dakika hii inawasumbua bado. Na ndio maana nikiwa nafanya hii mbele yake, kwa ambao wanatembelea katika YouTube hizi, unamuona kabisa akiwa anafurahi sana. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa sauti, si hizi tu, sauti nyingi sana. Kuna sauti za wachekeshaji nchini Tanzania hapa zote ninazo, viongozi nazo, vyama vyote vya siasa. Nimesikia kuna mtu ametoka Mkuranga kule, kuna ndugu yetu anaitwa nani maarufu kama Kingwendu sana, eh? Kingwendu anaitwa, lakini ni nani Mwishehe na hisi kitu kama hicho.
Ngwendu ngwendu lile.
Kwa hiyo hawa wote mimi kabla sijaanza nimshukuru sana Ustadh Sheikh Othman Michael kwa kuweza kunikaribisha. Mimi nimefika, ni bahati. Najua kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa karama yake. Kila mmoja anapokuwa anaalikwa na hisia akikubaliwa anakuwa na bahati nzuri sana. Sasa hizi karama hizi ndio maana unaona mimi naweza kuwa kama hivi, lakini wewe huwezi kuwa kama hivi. Kila Mwenyezi Mungu kampa kile ambacho kinachostahili. Hasa sisi watoto ambao tumetoka katika maisha haya, Mwenyezi Mungu anakupa kitu ili naye akukutanishe kwa watu fulani fulani. Kuna wakati mwingine tunapata changamoto, unakuta profesa au nani kabla hujapanda hata jukwani pale anakuambia sasa ukifika pale nitaje. Ndio unajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu wa tofauti. Sasa nikutaje vipi wakati wewe jina lako tu linajieleza, pengine na umaarufu nao. Kwa hiyo hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ambao aliona nikimpatia hiki huyu basi anaweza kafika sehemu fulani. Tuna hamu ya kusikia kipi Mwenyezi Mungu amenijalia, maana yake hii ni Mwenyezi Mungu amenijalia, sijifunzi popote pale. Basi kwa kwanza tuseme tu kwamba tuanze kwa kumsikiliza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kuweza kuwasalimia kwa siku hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kiukweli hiyo ndege kiukweli nimefarijika sana kwa kuweza kufika katika viwanja hivi vya shekhe wangu, kijana wangu Othman Michael. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh.
Lakini si kila siku ambapo naweza kusema kwamba naweza kufika hapa, lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanifikisha, na hii ni neema. Waislamu tumsalie Mtume.
Allahumma salli sana.
Na mimi nasema kwamba hasa katika kipindi hiki nchi yetu inapoelekea katika uchaguzi, vijana wangu hawa ni muhimu sana. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya zake, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, basi tushikamane katika kamba Mwenyezi Mungu hii wala tusifarikiane, na hiki ndio jambo jema haswa kwa sisi Waislamu.
Kwa hiyo hadhara hii sio ya kwangu, Sheikh wangu Othman Michael, hadhara hii ni ya kwako, umenikaribisha. Basi alhamdulillah niseme kwamba nimefika. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Lakini pia tumsikilize si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya. Leo kazi. Mheshimiwa Sheikh Othman Michael, mashehe mbalimbali mliweza kufika hapa. Kwanza nimeemewa sana. Haikuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa namsikia tu kijana wangu huyu shehe wangu Othman Michael, kila siku tulikuwa tukiwasiliana kwenye simu, akaniambia shehe njoo. Lakini nikasema kutokana na shughuli zangu, juzi nilikuwa Marekani na leo nikawa nimekwenda huko Zimbabwe kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya kutunza nchi zetu hizi. Kwanza kwa kufika hapa, wakati naondoka nyumbani, bahati nzuri nikasema sikubahatika, sikusema kwamba sikujua kama nakuja kupewa maiki hii. Lakini leo mama yenu akiona nyumbani huko atalalamika kweli kweli. Atasema mbona umekwenda peke yako? Kwa hiyo hizi baraka nyingi watu wanazipenda. Bwana Osmani, Sheikh wangu, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuweza huwa nafuatilia vipindi vyako kupitia YouTube. Lakini nakuwa siko peke yangu, na mama yako pia yupo pale. Tunafuatilia maelekezo jinsi ya kuishi. Najua sisi tena viongozi na tushasema serikali yetu haina dini, lakini watu tulioko humu tuna dini. Kwa hiyo tunafuatilia. Tukishakuwa wazee tunazungumza, tunarudia rudia hivi. Kwa hiyo kuna unaweza kusema mzee kuna nini? Sisi ya kwetu imeshatuishia, lakini kubwa zaidi ni wasifu viongozi wa dini mbalimbali, na hasa wewe. Unajua mkiwepo na watu ambao wanaweza kuliombea taifa lao, wacha Mungu zaidi, ukatengeneza wacha Mungu wengine kama hawa, basi nchi yetu inakuwa haina machafuko. Haiwezi akaja, kama anakuja anakuja kwa njia ya wao wenyewe. Lakini niwashukuru sana Watanzania, niwashukuru sana shehe wangu. Na leo inaweza nikapata baraka, labda nikasomewa dua hapa tena nikapata nusura nyingine, alhamdulillah. Waislamu tunaruhusiwa hayo, kizuri kuwa na mwenzie bwana. Kwa hiyo hili kubwa, lakini ndugu yangu Osman Michael, shehe wangu, tuiombee nchi yetu. Nikibahatika kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, basi nitamwambia siku moja moja, bwana mwalike huyu kijana, mwalike huyu shehe, ana vitu. Sio wewe, tuna wenzako wengine, ili kuweza kuiombea taifa letu. Ni taifa lenye amani na lenye utulivu katika nchi ya Afrika Mashariki. Wenzetu huku Kenya tunaona, lakini sisi tumetulia kwa sababu ya kwenu nyie. Mkiungana hivi mkaliombea taifa lenu, mambo yanakuwa mazuri kwa kweli hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akaweze kubariki vipawa mlivyopewa, na Mwenyezi Mungu awajalie sana. Na leo kama mlivyosema, baada ya hapa basi siku moja moja uje Msoga. Sio unaishia tu, kunajua kazi zako nyingi. Lakini ukija Msoga kule au uje basi nitakuita hata Mikocheni pale. Okay, unaweza kusema kule mbali huku kuna wagonjwa kuombea na nini, lakini mama yako atafurahi sana kukuona. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, tuingie kumsikiliza. Unajua tuna amani ya nchi hii, lakini tunamzungumzia labda aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye pia angekuwepo leo hii, basi huwa ambaye tunajua kabisa Kacha kuna mengi amechagiza katika upande wetu wa Uislamu. Tunaangalia tuna msikiti ule pale na kuna msikiti mwingine Dodoma alienda kuzindua mheshimiwa. Kwa hiyo tusikilize kidogo.
Napenda kuchukua fursa hii
Mashaallah.
kuweza kuwashukuru na kuweza kuniita hapa. Ukikohoa kama hivyo unasemaje? Halafu mimi naitikiaje? Inaitwaje yara?
Yarhamkallah. Yahdikum Allah.
Hiyo ya pili ni nini hiyo?
Yarhamkallah.
Yarhamuka. Ndivyo tunavyopata kwa mashehe hivyo hivyo, kama alivyosema shehe hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Leo ni siku ya Ijumaa na mimi nilikuwa Dodoma. Mimi huyo shehe nampenda kweli. Na mimi huwa nafuatilia sana vipindi vyake. Ukimwangalia na vitu ambavyo anavyovifanya ni vya tofauti mno. Wewe ni wa tofauti sana. Na mimi niseme tunapokuwa na vijana kama hawa, kuna wakati mwingine, Shehe, ni majaji wa wapi wewe?
Tanga.
Wewe ni mtu wa Tanga na mimi ni Msukuma, ni mtani wangu huyu. Kwa sababu hatupo katika siasa, lakini tungekuwa kwenye siasa tungesema Sheikh Osman Michael oe. Lakini tuko hapa, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu, katika Tanzania yetu tunataka sana amani,
Lakini mkienda katika vitabu vyenu vilivyoandika humo,
vimeandika vitabu vizuri sana, kupendana, msichukiane. Haya mahasadi hasadi haya yanatoka wapi?
Na mimi nawashukuru sana mashehe katika sehemu ambapo ninaona hata katika sehemu ya pili huku Wakristo na wengine. Bwana, mimi nimependa nyinyi hamwezi mkampa mtu msikiti bila kujua kwamba amesoma wapi. Yaani mnamchunguza dini yake mpaka mnasema hey, sasa huyu asomeshe madarasa huyu. Naongopa ndugu zangu. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Uwezo ukampa mtu ofisi halafu ukasema kumbe ana vyeti vya kuungaunga huko. Mwisho wa siku anatengeneza vitu ambavyo havipo kabisa katika nchi yetu. Na ndio maana katika serikali yangu niliwatumbua hawa watu. Takibiri. Kumbe na mimi naweza. Asante sana. Kwa hiyo niseme tu, mnapopata kuna ile aya yenu mnasema
tafuteni elimu hata ikiwa nchi za China.
Si ndivyo hivyo? Inasemaje kwa Kiarabu?
Utlubu al-ilmu walau bisin.
Kama alivyosema Sheikh Michael hapa, uturubu.
Kuna Waislamu leo hii mmesoma sana, lakini katika kusoma ni waombe ndugu zangu, sheeni elimu zenu na wengine, si ndivyo ilivyo? Ukisoma ukimsaidia mwenzako na wewe unapata elimu. Mimi nilijifunza katika maandiko yetu ya Biblia, ukimwombea mwenzako baya, Mungu anaanza na wewe, halafu wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo niseme
tuombeane heri katika taifa letu,
na mashehe tuwaombeane heri, tuwaombee mashehe wetu hawa waendelee
kuwa na umoja, mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania.
Leo ningemuita hapa Majaliwa, nikasema alitakiwa aje Majaliwa. Nikasema Majaliwa, wewe si unaendaga hata msikitini? Ngoja mimi leo niende kwa Shehe Osmani huko huko nikapate maombi ili kusudi mambo yaende sawa.
Ni vitu vya kujivunia sana. Wewe mzee unaitwa nani?
Yusuf Saleh.
Unaitwa?
Yusuf Saleh Mngazija.
Wewe ni Mngazija? Kwa hiyo wewe hapa Dar es Salaam umekuja lini?
Nimekuja mwaka 10 iliyopita.
Miaka 10. Kwa hiyo ni mwenyeji, si ndio? Thank you very much. Eti asante. Mungu akushukuru na Mungu akujalie sana.
Amina.
Na huyu mtani wangu anacheka nini? Hebu njoo hapa. Hebu simama. Habari yako? Mimi nimefurahi kukuona hapa. Najivunia sana kuwaona nyinyi. Ni watu wa muhimu sana. Endeleeni kumlinda shehe na kumsemea mazuri.
Hamna tabu.
Siku hizi binadamu hawapendani. Sisi kama viongozi tunafahamu hilo. Asante sana. Naongopa shehe.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme tu, shehe, wewe kwa sababu umejikita katika huku, lakini mimi kwa kukuangalia ningekuwa nimepata muda mzuri ningekupa hata uwaziri, lakini huku utawahudumia saa ngapi sasa? Kwa hiyo nakushukuru hata Ulaira umekuja hapa, na wewe nimekwambia nenda kamuone Mchengerwa. Umenielewa? Ndio. Kuna wakati mwingine mkifanya event zenu hizi mnawakonsani hawa viongozi. Viongozi ni watu ambao wanapenda vitu hivi, lakini nategemea na umeendaje pale. Osman Michael alisema kuna wakati mwingine watu wanachangishana lakini wanapiga zile hela. Sasa ole wenu. Mchangishiwe hela kwa sababu ya madrasa au kwa sababu ya kuweza kuendeleza dini mbele mkara. I say, shehe niletee hao watu. Kwa sababu wewe utatoka kwenye Uislamu unaingia kwenye ushetani. Na mimi najua kujili na mashetani kama hao. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru. Kama kuna sehemu niliteleza, niwashukuru wanahabari mbalimbali mliokuja hapa. Niwashukuru. Wewe unaitwa Shehe nani?
Sheikh Juma Daiga.
Umesoma mnaita nini madarasa sijui nini?
Markaz.
Markazi ya wapi?
Ya Markazi ya Kiwarani.
Kiwarani? Kiwarani ya Dar es Salaam ama Kiwarani nyingine?
Salama hiyo ya Dar es Salaam.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Msalimie na huyu wa pembeni yako hapa.
Huyu pembeni yangu ndugu yangu huyu hapa Mimi Sharif.
Unaitwa nani?
Sheikh
Sheikh Haidar. Nitawakaribisha Chato mje kuniombea dua. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Leo mimi nimefurahi. Tuzidi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.